Hello, hello again, Voice of Surgeon Mike, na hii ni Sport Box kutoka hapa Bongo Digital TV. Na kwenye Sport Box tumekuletea majibu kutoka uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na taarifa zilizopo mitandaoni juu ya mchezaji wao wa klabu ya Yanga kwa maana ya Feisal Salum Abdallah kujiunga na klabu ya Azam. Katika mitandao ya kijamii, taarifa ambayo imetrend ni kuhusiana na post ambayo ameposti Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na posti hiyo ilikuwa inasema, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans Sports Club, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Feisal Salum, jezi namba 6, daima mbele nyuma mwiko. Baada ya taarifa hiyo ya Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti, kumeibuka mambo mengi sana mtandaoni kuhusiana na taarifa ya mchezaji huyu. Kabla ya posti hii kulikuwa kuna mijadala mikubwa sana ikimhusisha Feisal kwenda katika klabu ya Azam, na ikasemekana kuna taratibu za kikanuni ambazo bado hazijakamilishwa. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa klabu ya wananchi Young Africa umeweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na Feisal Salum pamoja na mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Na katika taarifa hiyo kupitia application ya Yanga ilikuwa inasema kwamba klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wananchi wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Moja, hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Namba 2, kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Namba 3, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Namba 4, kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Namba 5, na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoeleza katika mkataba huo. Namba 6, klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Yanga wakaendelea kutoa taarifa akasema, pamoja na hayo tunapenda kuujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia Mei 2024. Hata hivyo, klabu haijapokea majibu mbadala wa mapendekezo ya maboresho haya kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inayoelezea kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Club tayari imesharejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 taslimu, kwa maana milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti za club. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu na kanuni za shirikisho la soka la Tanzania kwa maana TFF na zile za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans Yanga. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Imetolewa na idara ya habari Young Africans Sports Club.
Hiyo ndio taarifa ya klabu ya Young Africans kuhusiana na mjadala ambao unaendeshwa na watu katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa hizi za Feisal Salum kuvunja mkataba na Yanga, lakini pia Feisal Salum kujiunga na klabu ya Azam, lakini pia Feisal Salum kuwalipa kiasi cha shilingi milioni 112 klabu ya Yanga ili kusitisha mkataba wake ambao yuko nao mpaka Mei 30, 2024. Wewe ni mwana sports, una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hiyo? Weka komenti yako hapo. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Bongo Digital TV. Mpaka wakati mwingine.